Naitwa Allan Philip Maduhu, ni afisa forodha mkuu kutoka Idara ya Forodha na Ushuru wa Bidhaa, makao makuu Dar es Salaam. Leo tuko hapa mpaka wa Tunduma kuendesha mafunzo juu ya mabadiliko ya sheria mbalimbali za kodi ambazo zimefanyiwa maboresho kupitia sheria ya fedha mwaka 2025. Kwa leo tumekutana na wadau mbalimbali, waagizaji wa mizigo ile inayotoka nje ya nchi, mawakala wa forodha, lakini pia na wafanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania wanaohudumia kituo hiki cha hapa mpaka wa Tunduma. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuweka uelewa wa pamoja juu ya mabadiliko ya sheria mbalimbali zilizojitokeza kwenye sheria ya fedha mwaka 2025 ili tuwe na uelewa wa pamoja, ili utekelezaji wa sheria hii unapoendelea, sote kwa pamoja tutekeleze na tuweze kutimiza wajibu wetu namna ambavyo sheria inataka. Kikubwa tumewaelezea waagizaji na wafanyabiashara wa mizigo wanaopitisha hapa Tunduma kwamba kuna baadhi ya sheria ambazo zimepunguzwa kodi ama kiwango cha utozwaji kimepunguzwa, hususan kwenye bidhaa ya vitenge. Vitenge vinavyoingia nchini, serikali imepunguza kodi ili kuvifanya viweze kupatikanika kwa urahisi, na kwa sababu vimepungua bei vitenge hivi vinavyoingia nchini, serikali inaendelea kutoa wito na Mamlaka ya Mapato ya Tanzania inaendelea kutoa wito kwa waagizaji wote wa vitenge vinavyoingia nchini kuendelea kutumia malango rasmi ya forodha kuingiza vitenge hivyo hapa nchini.
Jina anaitwa Nsajigwa Mwambegele, ni meneja msaidizi wa forodha mkoa wa Songwe. Siku ya leo tulikuwa na mafunzo ambayo yameletwa na wataalamu wetu kutoka Idara ya Forodha makao makuu. Katika mabadiliko haya tumeweza kuona tumekuwa na tunapata magendo ya bidhaa za vitenge ambayo serikali imeweza kusikiliza kilio cha wananchi na imeweza kupunguza kodi katika bidhaa za vitenge kutoka asilimia 50 mpaka asilimia 35. Lengo hili la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye anafanya biashara hiyo analipa kodi ambayo inastahiki, na vile vile waweze kujitokeza kwa wingi kupita katika eneo la mpaka wa Tunduma ili serikali iweze kukusanya mapato yake, ambayo mapato haya yamekuwa na manufaa makubwa kwa nchi yetu. Kwanza yamekuwa yakitumika kwa ajili ya maendeleo katika sekta mbalimbali, katika ujenzi wa barabara, katika huduma za afya na katika maeneo kadha wa kadha. Vile vile napenda kutoa rai kwa wananchi wa Tunduma, hasa wafanyabiashara wa bidhaa za vitenge, waweze sasa kutumia fursa iliyotolewa na serikali, kwa maana serikali yetu awamu ya sita ni sikivu, imeweza kuyachukua mapendekezo yao na kuyafanyia kazi na hatimaye imeweza kupunguza kodi ya vitenge. Kwa hiyo tunategemea kabisa sasa swala la magendo ya vitenge litapungua, bali wananchi sasa wajitokeze wenyewe kuja kushiriki, kuja kulipa kodi kwa hiari.
Msisitizo wetu sisi pia ni tuachane na spirit ya magendo, turudi kwenye njia rasmi. Kodi ni himilivu na nafuu sana, sawa. Container iliyokuwa inalipa 200 na kitu sasa hivi the minimum inaweza ikalipa 20 feet inaweza ikalipa 70 plus. Sasa kuendelea kufanya magendo ni kama tu umeamua kwamba we unataka ugomvi tu na serikali, yaani huna sababu za msingi, kwa sababu ilivyokuwa awali kabla ufanye magendo ilikuwa 50%.
Punguzo la kodi la asilimia 35 kutoka asilimia 50 limekwenda kupelekea sasa kwamba watu wafanye biashara bila kufanya magendo kwa kupitisha pembeni kwa uhuru. Nafikiri sasa sisi kama mawakala wa forodha pia tutakuwa na kazi ya kutoa elimu sasa kwa wafanya biashara, hususani wale ambao wanapita pembeni wakiamini bado kodi ni ile ile.
Tunashukuru serikali kwa kuwa mara ya kwanza walikuwa na makubaliano kama Afrika Mashariki kwa kuweka kodi au ushuru wa asilimia 50, lakini serikali yetu sikivu imeweza kupunguza na kuleta asilimia 35 kwa vitenge. Kwa hivyo mpaka sasa nipende kuwaalika wafanyabiashara wote wa vitenge, msiogope, tupitishe vitenge katika mpaka wetu na tulipie na tuchangamkie fursa hii.
Ya asilimia 35. Asilimia 15 sio kitu kidogo, na tunaamini serikali yetu ni sikivu. Kuna siku inawezekana ikaja kupungua, tukaja kusogea kwenye asilimia hata 20.